Nafasi nyingine tena ya kuja kula mkate huu wa masaa haya. Ilikupendeza Bwana kwamba siku ya leo tukiwa ushirika huu na tukiwa pamoja kama nyumba ya mitume, Jehova Mungu, tuweze kushirikiana. Na bariki kila mmoja wetu. Kujitoa kwetu si bure, kuamini kwetu si bure, kuokoka kwetu si bure. Ndio maana siku hii mioyo yetu ya kuabudu, mioyo yetu ya kutukuza, twainua jina lako maana lina nguvu, twainua jina lako la maana lina uwezo. Tunashukuru kwamba tumeimba, tumesifu, tumeomba na tumelitukuza jina lako. Twajua si bure, kwa sababu kila mmoja ambaye anatenda kazi yako na anayekushukuru na anayekuabudu na anayekusifu kuna thawabu. Na achilia hiyo thawabu kwa kila mmoja wetu, kwamba hatutatoka vile tulivyoingia. Tunaondoka mahali hapa neema ikiwa mpya, maisha yakiwa mapya, njia zetu zikiwa mpya, na furaha yetu ikiwa mpya, kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kila mmoja wetu, maana uko hapa, umetubariki na utatubariki. Neno lako linapokuja, tuongeleshe, zungumzia mioyo yetu, zungumzia maisha yetu, zungumza na mioyo yetu, maana twakuhitaji na twahitaji ulio ndani yako. Utukufu uwe kwako sasa hata na milele, kwa jina la Yesu tumeomba. Sema amen. Sema amen. Mpatie mtu high five, high ten vile unavyoweza. Ya, katika jina la Yesu Kristo, tunapokaa katika uwepo wa Bwana. Tuketi katika uwepo wa Bwana. Natoa nafasi hii kumshukuru mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amempa madhabahu haya kwa sababu ya kutukubalisha kwamba tuwe mahali hapa, na pia kwa sababu ya kukubali Mungu amtumie aweze kututengenezea mahali tunapoweza kuja na kuweza kukutana, kwa sababu Mungu alimuita peke yake, akaweka maono ndani yake, na kutoka hapo akaanza. Na mwanzo wake ijapo ulionekana ni mdogo, tunauona unaenda ukipanuka. Maana wewe haukuwepo, mimi sikuwepo, lakini sasa leo zote tuko hapa, na tunaamini wengine wako njiani, maana maombi yetu ni kuongezeka. Angalia jirani yako, mwambie maoni yetu na maono yetu ni kuongezeka. Maana ni Yesu alisema, endeni mukawafanye watu wa mataifa kuwa wanafunzi wangu. Na hiyo ndiyo kazi ya kila mmoja wetu. Sema amen. Na kama haujakuwa ukifanya hivyo, ninakuweka wakfu sasa ukavue nafsi na kuwafanya watu wawe wanafunzi wa Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo asante sana mtumishi wa Mungu, asante sana baba kwa kukubali tuje hapa. Tunajua ya kwamba ni gharama kubwa hata kuwa mahali hapa. Jina la Bwana lisifiwe. Injili ina gharama. Angalia jirani yako, mwambie injili ina gharama. Yaweza onekana ni kama rahisi, lakini ina gharama yake. Jina la Bwana lisifiwe. Kuwa chini ya paa ya nyumba hii ni gharama. Bwana asifiwe. Haikuwa tu hivi. Kuna mwanzo ulikuwepo, kuna mahali tumefika, na maono si kuishi hapa, ni kupanuka. Angalia jirani yako, mwambie ni kupanuka. Sio mwambie kama unaamini, mwambie ni kupanuka. Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu anawatoa watu wake toka utukufu mmoja hadi utukufu mwingine. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hata mahali ulipo sasa utukufu huo haujatosha. Maana kama Mungu angeliona utukufu mmoja unawatosha watu wake, hangeliongeza utukufu hadi utukufu. Jina la Bwana lisifiwe. Naomba ufurahie kwamba utukufu ulio ndani yake kama haukufai, na hata kama unafikiria unakufaa, kuna utukufu mwingine. Nasema kuna mahali pengine, kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna mahali Mungu anakuinua. Sema amen. Ndiye jirani yako, Mungu hajamalizana nawe. Mwambie Mungu angali kazini kuyadhibitisha maisha yako na kuyafanya makusudi yake Aliyokusudia juu ya maisha yako. Mwambie usijidharau na usijione duni, maana Mungu bado hajamalizana na wewe. Jina la Bwana lisifiwe. Mwambie Jehova hajamalizana na wewe. Bado ungali mzima, ungali na afya, haujawekwa chini ya mchanga. Matumaini yako ni makubwa. Nasema matumaini yako ni makubwa. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Wanasema umbwa aliye hai ni bora kuliko simba aliyekufa. Wewe uko hai, matumaini yako ni makubwa. Jina la Bwana lisifiwe. Siku ya leo nimefurahia sana kuja na mke wangu pamoja na ndugu zangu na dada zangu ninaowapenda sana, maana mwaka huu juzi tu nimesema sitarudi kuwa nikitembea peke yangu. Sema nina wanakwaya ninaowapenda sana, wana praise and worship ambao tutakuwa tukitembea pamoja nao, na tumeenda mahali pamoja. Hapa ni mahali pa pili. Jina la Bwana lisifiwe. Sema amen. Na ninashukuru. Sema amen. Kwa sababu we learn from others. Tunajifunza kutoka kwa wengine. Na ni vizuri wakati unapopata nafasi ya kujifunza, jifunze kabisa. Mahali unaweza chukua kitu kinaweza kukupeleka hatua zingine, chukua na usikidharau. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu alikiandaa siku hiyo kwa sababu yako wewe. Kuna opportunities ambazo zikitokea, kama hautazitumia vizuri, zikiondoka itakugharimu muda mrefu kabla haujapata nafasi kama hiyo tena. Jina la Bwana lisifiwe. Naomba kila mmoja wetu, nafasi zinapotokea tuweze kuzichukua. Nafasi zinapotokea tuweze kufanya inavyotufaa kufanya. Sema amen. Kwa hivyo mke wangu naomba tu usimame utusalimie. So piga makofi mazuri. Alikuwa amenipatia masharti ni mruhusu apunge mkono akiwa pale. Sasa naona amekuja hapa, so usitusikia analipi la kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Nimeokoka asubuhi ya leo. Nafurahia umbali ambao tumepelekana na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa ninakumbuka mahali tumetoana na huyu Yesu na nikaona hakika ni mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa ninazidi kumuomba na kumwambia ya kwamba wewe Yesu ambaye umejua mahali tumetoana, usikubali hata siku moja tuweze kuachana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo nimeokoka, ningali nazidi kusimama katika neno la Bwana, ni kwa sababu kuna mahali nimeahidiwa ya kwamba patakapoisha nitakuja nichukuliwe ili pia nami niweze kuwa mahali pale. Tunawapenda na mnajua hivyo, na Bwana uzima akawabariki na akawatendee mema. Amen.
Haleluya. Sio ni ujumbe mzuri? Tumpe Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia mnamkesha mwisho wa mwezi. Okay. Sijasema kitu. Nikusema nimesema nimesikia kuna mkesha. Si, mumesikia? Mumesikia kuna mkesha? Okay. Najua sisi tunaifanya kila Friday. Labda neema inaweza kushuka tukaibadilisha baadaye iwe huko ikuje. Kila kitu inawezekana. Angalia jirani yako, mwambie kila kitu kinawezekana. Mwambie hakuna hakiwezekani. Mwambie kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Sema amen. Fungua kitabu cha Mathayo mlango wa 4, wa 14. Mlango wa 14 wa Mathayo. Haleluya. Yeah, tunashukuru Mungu. Asante sana Reverend kwa kutupatia nafasi ya kuwa hapa kuja kuabudu pamoja. We don't take it for granted. Tunajua imegharimu mkono wa nani?
Wa Mungu wetu wa mbinguni. Sema amen. Sema amen ya mwinjilisti. Hey, hallelujah. Wow. Nilitamani kuwa hapa. Bwana ametimiza haja za mioyo yetu kuja kuwa pamoja tena. Sema amen. Mathayo, umefika Mathayo? Mlango wa ngapi? Wa 14. Mstari wa 30. Lakini kabla ya 30 tutaenda hapo juu kidogo. Nataka tusome mistari ile inaanzia hapo tu kidogo. Na ninataka tuangalie Petro. Leo tunazungumzia juu ya Petro na shida zake. Mstari wa 22. Kuanzia mstari wa 22. Sema amen. Na ninashukuru kwa sababu nazungumzia juu ya mtu ninayempenda, kwa sababu ni mtu alikuwa wa bidii. Mimi napenda watu wa bidii. Sema amen. Na kama utafaulu kwa maisha yako, kaa na watu walio na bidii. Watu ambao wanaona mambo yote yanawezekana. Napenda mchungaji sana kwa sababu ni mtu wa bidii. Bwana asifiwe. Unaona hata uimbaji anaongoza kwa bidii. Hey, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bidii inalipa. Hakuna wakati utakuwa mtu wa bidii Jehova Mungu akakuachilia. Maana mapenzi ya Mungu ni kuweza kutumia watu ili aweze kupata utukufu. Hakuna kitu Mungu anatafuta ulimwengu huu kama utukufu. Na ndio maana katika uimbaji wetu Jehova anakaa katikati. Maana Biblia inasema ya kwamba that God dwells in the presence of his praise. Mahali kuna sifa Mungu anapatikana. Mahali Mungu anaona watu wakiwa na shauku ya kuweza kuleta utukufu wake duniani, mahali pale anapendezwa napo. Mungu anapenda watu ambao wanajua na wanaelewa ya kwamba hakuna kitu Mungu hawezi akafanya. I was thinking about faith. Nilikuwa nafikiria mambo ya imani. Jina la Bwana lisifiwe. Watu wanaweza kuomba sana, lakini kama ni maombi hayana imani, hayataenda mbali. Kwa sababu kile Mungu anaangalia kwa maisha yetu, anaangalia kitu kinaitwa imani. Angalia jirani yako, mwambie Mungu anatafuta imani. Yesu mwenyewe kabla hajaondoka kuna maneno alisema ya kwamba siku za kuja kwangu kama hazitapunguzwa, akauliza, je, nitaipata imani? Kwa sababu imani ndio inaleta wokovu. Imani ndio inabadilisha tabia. Imani ndio inaleta mwongozo. Imani ndio inafanya watu wapone. Imani ndio inainua wengine. Imani ndio inafanya hata tutoe fedha zetu. Imani ndio inafanya kwamba tuishi katika utakatifu. Bila hiyo imani hatutaweza. Kwa sababu inasema ya kwamba imani ni bayana ya mambo ambayo yamefichwa, mambo yaliyo katika siri ya Mungu, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Jina la Bwana lisifiwe. Na hivyo imani ni ya muhimu kwa kila mmoja ambaye anaitwa mwaminio. Kanisa hii hatutalijenga bila imani. Maana pesa inaweza kuwepo, lakini kama hakuna imani ya kwamba tunaweza kufanya, pesa inaweza kuwepo lakini pesa isisaidie. Tunaweza kuongea mambo ya kununua uwanja, lakini kama hatuna imani ya kutafuta pesa na tumwamini Mungu ya kwamba tunaweza, haleluya, ina maana ya kwamba tutakuwa na pesa lakini hatutanunua uwanja. Ina maana ya kwamba tutasikia lakini hatutaweka kwa matendo. Kama kuna kitu Mungu anapendezwa ni wakati unasikia neno la Bwana, unalichukua, unaliweka kwa matendo. Maana hakuna kitu Mungu anaangalia zaidi ya matendo yenye imani. No wonder Yakobo akasema ya kwamba imani bila matendo ya kwamba ni kazi bure. Bila imani haijalishi matendo yako, maana mwenye matendo bila imani maisha yake ni mafupi sana, maana hata kile ambacho anafanya hakitaenda mbali. Lakini mwenye imani na mwenye matendo, mambo makubwa yatatendeka. Jina la Bwana lisifiwe. Hata kama ako chini, Jehova atamuinua. Hata kama mtamdharau, siku moja Mtamuita mbarikiwa. Nasema siku moja watainua jina lako waseme alikuwa chini lakini sasa ako juu. Tulimdharau lakini kumbe hatukujua alikuwa ni mtu wa kugoja, maana ndani yake alikuwa na imani. Ambia shida zako, mimi ni mwenye imani. Nikiwa na imani, shida zangu mtarudi nyuma yangu. Hatutaabudu shida. Nasema hatutaabudu shida. Hatutaabudu kupungukiwa, kwa sababu kupungukiwa kwetu, kama kuna imani, ni kuandaliwa kwa kuinuliwa, ni kuandaliwa kwa utele. Jina la Bwana lisifiwe. Usije ukamdharau mtu mwenye imani. Bwana asifiwe sana. Nafurahia watu wanaoomba, maana maombi ni mwanzo wa kuinuka. Maombi ni mwanzo wa kujenga imani. Lakini kama una imani, haleluya, na unaomba, kama unaomba na una imani, kuna mambo makubwa yanakugoja mbele. Nasema kuna mambo makubwa yanakugoja mbele. Hebu tusome katika kitabu ambacho nimesema, mlango wa 14 mstari wa 22, kitabu ni cha Mathayo. Tasoma mistari hiyo pole pole, tusikize inasema nini. Maana hapa kuna ndugu mwenye imani, lakini imani kama haina matendo, nimesema itafanya nini? Itaporomoka. Kwa hivyo ujumbe wangu ni imani iliyo na matendo. Haleluya! Angalia jirani yako, mwambie ibada ya leo inazungumzia juu ya imani yenye matendo. Bwana Yesu asifiwe. Maana bila imani yenye matendo, hata kuungana kwetu hapa ni bure. Maana tutaongea lakini hatusongi mbele. Tutatamka maneno lakini hayana nguvu. Lakini mwenye imani hutamka maneno yaliyo na nguvu. Mwenye imani husema mambo na yanatendeka. Kama kuna kitu Yesu alihitaji ndani ya wanafunzi wake, si maombi sana. Kwa sababu hata wakati aliwafundisha mambo ya maombi, aliwaambia pia pamoja na haya yote, akawaambia kwamba muwasamehe watu kama ninavyo wasamehe. Huwezi ukasamehe bila imani. Bwana asifiwe. Tunasamehe tukiwa na imani ya kwamba tukisamehe hata sisi tutasamehewa. Wanaokosa kusameheana ni kwa sababu ndani yao hawana imani ya kwamba Mungu mwenyewe anaweza pia kuwasamehe. Lakini kama tunatambua umuhimu wa imani ni kufanya mambo yaliyo kinyume cha matarajio na matumaini ya mwanadamu. Hey, haleluya. Tingiza mtu mwambie imani yenye matendo. Haleluya. Tusome sasa tusikie, alafu nitahubiri kidogo sana leo, kidogo tu. Bora mtu atoke na kitu. Bwana asifiwe sana. Naomba mtu atoke na kitu. Tunakataa kuhangaika. Tunakataa kuonewa. Soma.
Praise God. Praise God again.
Amen.
I take the book of Matthew 14:22.
From 22.
It says, 22. Then he made the disciple get into the boat and go before him to the other side, while he dismissed the crowd. 23. And after he had dismissed the crowd, he went up on the mountain by himself to pray. When evening came, he was there alone. 24. But the boat by this time was many furlongs distant from the land, beaten by the waves, for the wind was against them. 25. And the fourth watch was against them. He came to them, walking in the sea. But the disciples saw him walking on the sea. They were terrified, saying, "It is a ghost." They cried,
The ghost. Bila imani sasa.
and they cried out of fear. The 7. But immediately he spoke to them, saying, "Take heart, it is, I have no fear." 28. And Peter answered him, "Lord, Lord, if it is you, bid me come to you on the water." 29. He said, Come. So Peter got out of the boat and walked on the water and came to Jesus. But when he saw the wind, he was afraid and beginning to sink. He cried to the Lord, "Lord, save me." Jesus immediately reached out of his hand and caught him, said to him, "O man of little faith, why did you doubt?" And when they got into the boat, the wind ceased. And those in the boat worshipped him, saying, "Truly you are the Son of God, the Son of God."
Amen. Hallelujah. That's powerful, isn't it? Can we read in Swahili? Tunaweza soma kwa Kiswahili?
Mstari wa 22, kitabu cha Mathayo 14. Mara akawalazimisha wanafunzi wake
Akawalazimisha.
wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Mstari wa 23. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa na mabisho. Mstari wa 25. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakasema, "Ni kivuli." Wakapiga yowe kwa hofu. Mstari wa 27. Mara Yesu alinena akawaambia, "Jipeni moyo, ni mimi, msiogope." Petro akamjibu akasema, "Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji." Mstari wa 29. Akasema, "Njoo Petero." Akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji alikomwendea Yesu. Mstari wa 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, "Bwana, niokoe." Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, "Ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?" Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma, na walikuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, "Hakika wewe u mwana wa Mungu."
Bwana Yesu asifiwe. Na si Bwana alibariki neno lake. Tuseme amen. Situmpigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Hii ni hadithi ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hadithi ya ile kutest, kujaribu. Yesu aliwajaribu wanafunzi wake kwa sababu yeye alielewa yale mambo yatafanyika, hata wakati aliwatuma, wakati aliwaambia waingie wapi? Kwenye chombo wavuke ng'ambo. Ukweli ni kwamba Yesu alikuwa na uhakika ya kwamba bahari hii wao watavuka na wataenda ng'ambo. Why? Because he had known everything before it happened. Jina la Bwana lisifiwe. Na inatuambia kwamba Yesu aliwaambia ingieni hiki chombo tuende wapi? Ng'ambo ile nyingine. Na yeye akaenda juu ya mlima kufanya nini? Kuomba. Aliwaambia waende, akawaaga. Wakaingia kwa bahari. Wakasonga wakiwa ndani ya chombo. Hapa tunaona ya kwamba wako ndani ya chombo, na hapa tunaona wako kwenye bahari. Bahari inaweza kuwa ulimwengu na dunia tunayoishi. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa sababu dunia hii tunaelewa kwamba si thabiti. Juu ya maji si mahali thabiti. Na ukweli ni kwamba tuko kwa ulimwengu ambao si thabiti. Chombo ni mimi na wewe. Na ndani yetu tumembeba nani? Yesu. Ndani yetu tuna nini? Imani. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo Yesu akawaachilia waende wakiwa ndani ya chombo, lakini juu ya maji. Na Ninapoangalia ninaona ya kwamba Yesu hakuenda kulala. Tunaelewa ya kwamba kuna sehemu ingine inasema ya kwamba waliingia kwa merikebu pamoja, lakini Yesu akaingia chini pale akachukua pilo akalala. Lakini kwa hiyo kesho ni hii tunaona ya kwamba alipoambia endeni, akawaacha waende. Jina la Bwana lisifiwe. Biblia inasema ya kwamba Yesu mwenyewe alienda wapi? Mlimani. Alienda kufanya nini? Kuomba. Haleluya. Hapa kuna ufunuo ambao nataka muone ya kwamba hata kama tumeokoka na tuko kwa ulimwengu ambao uko kama bahari ama uko kama maji ambayo hayana utulivu, na hata kama hatumuoni Yesu, Yesu yuko mahali anatuombea. Come on, Bwana asifiwe sana. Yesu yuko mahali anafanya nini? Anatuombea. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba alienda kufanya nini? Kuomba. Nao wakaingia ndani ya chombo na wakaelea juu ya maji. Ni ukweli ya kwamba Yesu alijua ya kwamba kwa maji kunaweza kuwa na vituko vingi. Kwa maji ama juu ya bahari kunaweza kuwa na upepo, kunaweza kuwa na dhoruba, kunaweza kuwa mtingizo wa maji. Lakini alielewa ya kwamba hawa kwa sababu wako pamoja nami, nami niko mlimani ninawaombea, watavuka na wataenda salama. Praise the name of the Lord. Ukweli ni kwamba hata kama tumeokoka, si kumaanisha mambo yataenda vile tunavyotaka. Angalia jirani yako, mwambie si lazima iende vile unavyotaka. Wakati mwingine utahitaji imani ambayo iko kama wazimu. Nimekuwa nikisema ya kwamba imani, mchungaji, ni kama wazimu. Maana imani na mtu mwenda wazimu, vitu hivi ni viwili tofauti. Ni kazi inayofanywa na imani na ile inafanywa na mwenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale tumeokoka, kama tutafaulu katika ulimwengu huu ambayo ni bahari ambayo ina dhoruba, ambayo kuna upepo, ambao kuna misukasuko, kama tutafaulu ni lazima tukubali kuwa na imani iliyo na kichaa ndani yake. Imani yenye kichaa ni mambo ambayo unafanya na unayasema, watu wanakushangaa, wanaona ni kana kwamba una shida ya kiakili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Ana alitambua ya kwamba hawezi akazaa mtoto na akatambua ya kwamba ni Mungu alifunga tumbo lake, Hana alipata imani iliyokuwa na kichaa. Una imagine, si mwanadamu alikuwa amemroga. Come on. Haleluya. Sio mitishamba ilikuwa imefanyiwa kazi ya kufunga tumbo lake. Sio uchawi ulikuwa umefanywa tumbo lake likafungwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu mwenyewe alikuwa amefunga tumbo la Hana kwamba hawezi akafanya nini? Akazaa. Hakawezi akashika mimba. But what I believe, and the Bible says that whatever it is too hard for man, with God it is possible. And God is able to reverse. Mungu anaweza kupindua, kugeuza jambo lolote hata kama ni ngumu, kwa ajili ya utukufu wake kwa watu ambao ni wenye imani. Jina la Bwana lisifiwe. Biblia inasema ya kwamba Hana hata kama alijua, Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa amefunga tumbo lake. Wacha kuogopa, watu wameongea kinyume chako, watu wamekuendea kwa waganga, watu wamekuendea kwa wachawi, watu wamesema hauwezi ukaenda mbele na hauwezi ukasonga. Nimekuja kukuambia kile unahitaji si watu, kile unahitaji si daktari, kile unahitaji si mganga, kile unahitaji ni imani ndani ya jina la Yesu. Maana imani itakufungua, imani itakuweka huru, imani itakuleta katika mahali pa kupokea. Bwana asifiwe. There is a place of receiving. Kuna mahali pa mapokezi. That's where Hana alienda. Maana alielewa ya kwamba it is impossible. Jamani, kama Mungu amefunga, nani angefungua? Wakati mmoja Eli aliangalia vijana wake akawauliza, ninyi mnafanyia Mungu vitendo vya aina gani? Kama ingelikuwa ni mwanadamu mnayefanyia hivyo, mwanadamu mwingine angekuja katikati na aombe, atafute uhusiano na ushirika na awaitanie kwa Mungu. Lakini kama ni Mungu mnayemfanyia hivi, hakuna mtu Anayeweza kuwasaidia. Nisikize nikwambie mpendwa, imani inaweza kufungua milango ambayo imefungika. Imani inaweza kubadilisha mambo ambayo yamenenwa. Imani inaweza kubadilisha maneno ya mchawi. Imani inaweza kubadilisha mambo ya mganga. Imani inaweza kubadilisha mambo ya mrogi kwa utukufu wa jina lake. Isaia 54 mstari wa 17, Biblia inasema ya kwamba hakuna silaha ambayo imefanywa kwa yeye ambaye anamwamini Bwana itakayofaulu kwenye kazi yake. Natangaza kwa jina la Yesu, mwenye imani aliye hapa, kama una imani ndani ya Kristo, haijalishi wamekupangia nini, haijalishi wametengeneza nini, haijalishi shimo ambayo wamelichimba, Jehova atalizika na Jehova atakupa ushindi. Wakiangalia watakushangaa, kwa sababu wewe si mtu wa kawaida. Jina la Bwana lisifiwe. Kile kinatofautisha mtu wa kawaida na mtu wa imani ni wakati dhoruba zinapokuja. Biblia inasema ya kwamba dhoruba zilipokuja, haleluya, Bwana asifiwe. Ama dhoruba zinapokuja, unatofautisha watu wanaomwangalia Kristo na wale wanaangalia dhoruba. Chungaji, kanisa hili halitaweza kwenda mbele kama tutaangalia dhoruba, lakini tutaenda mbele na tutafanikiwa kama tutamwangalia yeye, mtuliza wa bahari, mtuliza wa mawimbi, mtuliza wa kila aina ambacho kinakuja kujaribu kutafuta kuangusha na kuangamiza imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Petro pamoja na wenzake wakiwa kwenye merikebu juu ya bahari, ya kwamba Yesu Kristo baada ya kumaliza maombi, kuna kitu akiwa juu kule aliona kinafanyika. Maana macho ya Bwana inaona hata usiku inaona. Haleluya. Kuna kitu Daudi alisema, nitakimbia nitoroke Mungu niende wapi? Kwa sababu hata nikiweka kitanda changu mahali shetani anakaa, macho ya Bwana inaniona. Haleluya. Kwa hivyo hata wakati waliingia kwenye merikebu na wakatembea juu ya bahari, haleluya, Yesu akiwa mahali alikuwa anaomba, alikuwa anaangalia, alikuwa anaona vile wanavyoenda. Mpendo ambao unampenda Bwana, haijalishi uko wapi, haijalishi uko maeneo gani, macho ya Bwana inakuona. Haijalishi wamekupangia nini, haijalishi wamekuwazia nini, Bwana anaona. Mahali ulipo atakusaidia, mahali ulipo atatumana. Jina la Bwana lisifiwe. Alipoona akiwa mlimani akiomba, Biblia inasema ya kwamba akashuka. Hakuhitaji kutafuta chombo kingine ili kwamba awafikie aweze kuleta msaada. Biblia inasema ya kwamba alishuka akatembea juu ya maji. Maana alikuja kuleta ukombozi na wokovu kwa watoto wake, kwa wanafunzi wake ambao walikuwa karibu kuangamia. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini shida wakati mwingine Mungu anapokuja kama msaada, saa zingine tunaona pepo, tunaona shida, tunaona matatizo. Wakati Yesu alikaribia chombo chao, Biblia inasema ya kwamba waliangalia wakaogopa. Walipoogopa, Biblia inasema ya kwamba wakasema, angalia pepo. Nakuja kukwambia mambo yote si pepo. Wakati mwingine ni Bwana amejificha kwa jambo fulani alete ukombozi juu ya maisha yako. Usiite kila kitu pepo. Wakati mwingine ni Bwana he disguises himself so that he can be able to reach you where you are. Kuna watu wanaitwa destiny connectors, watu ambao wa msaada, ambao wanaweza kukuinulia kiwango cha maisha. Wakati mwingine Bwana anapowatuma kwetu tunawaona kama pepo. Ni vizuri kusikiliza mtu. Sema amen. Sema amen. Ni vizuri kuangalia mbele kwa sababu Jehova ana mpango mwema juu yako. Wakati Yesu alikuja akamwambia, akasema huyu ni pepo. Hili ni zimwi ambalo limekuja. Lakini Yesu akamwambia msiogope. Ni mimi nimekuja. Peter akasema haya. Na unakaa kama Yesu. Bwana sasa. Akamwambia kama ni wewe Yesu, niambie nikuje. Yesu akamwambia Peter, come. Njoo. Bwana asifiwe sana. Biblia Sema ya kwamba Peter akachomoka kutoka juu ya merikebu akashuka akimwangalia Yesu. Maana alishuka kwa sauti, akashuka akiangalia sauti na aliyenena. Aliposhuka, Biblia inasema ya kwamba akatembea juu ya maji. For the first time Peter walked on the water. Najua kwamba hapa kuna watu mmefanya mambo mengine makubwa sana ya imani. Haleluya. Peter alifanya kitu hakikuwa kimefanyika. By the way, mpaka leo hakuna mtu amewahi pita juu ya maji except Peter na Yesu. Watu wawili katika historia ya dunia hii tangu ilipoumbwa. Mtu wa pili alikuwa ni Roho, naye Roho Biblia inasema ya kwamba alikaa juu ya maji na hakuzama. Lakini Peter na Yesu ni kutembea, walitembea juu ya maji. Jina la Bwana lisifiwe. Habari hii haikomi hapo. Biblia inasema ya kwamba Peter katika akili yake nzuri na mwenye imani na matumaini makubwa ya kwamba ana break record na ya kwamba kuna kitu ambacho ni tofauti kimefanyika kinyume cha matarajio yake na hata kinyume cha wenzake. Alipotembea, the problem came. Man of faith, man who watched Christ, man who believed in Christ, man who knew that he can make it, man who believed in himself and believed in Christ, akaanza kutembea kuja kwa Yesu. But the problem is, the Bible says ya kwamba Peter alipokaribia mahali Yesu alikuwa, akaanza kuangalia kando, akaona mawimbi, akaona dhoruba, akaona upepo. Sasa mwenye imani, mwenye kutumaini, aliyemtazama Yesu, aliyeelewa huyu ni Yesu, maana kama hakumwamini ni Yesu, in the first place hangeshuka juu ya merikebu. Bwana asifiwe sana. Hebu nikwambie, ulipookoka uliamini kweli kuna wokovu, na uliamini Yesu ndiye amekuita. Na kama haukusikia hiyo sauti, basi wewe hauelewi kile unafanya ndani ya wokovu, kwa sababu lazima kwanza ujue nani alikuita. Jambo la pili, lazima uelewe ya kwamba ni kuokoka uliokoka. Jambo la tatu, lazima uwe na imani na yeye aliyekuita na yeye aliyekuokoa. Maana shida zingine tuko nazo kanisani na ambazo zinazuia huduma na kazi ya Mungu kuendelea ni kuwa na watu ambao wana imani isiyo thabiti. Jambo la kwanza, walisikia mwito wakaokoka. Jambo la pili, wakaamini ya kwamba kuna mbinguni, wakaamini. Jambo la tatu, wakajua ya kwamba wako dunia hii ili kwamba wangoje siku ya rapture. Rapture ni siku ya kunyakuliwa. Jambo la nne ni ya kwamba kuna shida, kuna matatizo katika ulimwengu huu. Sasa hapo inakuwa shida. Ikifikia hapo. Halo, Bwana asifiwe. Sasa lazima tuamini mambo haya yote. Na tunapoyaamini mambo haya yote, hakuna wakati tutatishwa na mambo ambayo yataonekana. Peter shida yake alipunguza imani. Biblia inasema ya kwamba alipotembea, pastor, alipotembea akimwangalia Yesu, everything was okay. Everything was working out vizuri kwake. Lakini Biblia inasema ya kwamba alipoona mawimbi, akaona tufani, akaona upepo, Biblia inasema ya kwamba imani yake ikashuka. Na hebu tujikumbushe ya kwamba imani ni gari, imani ni chombo, na kinatubeba as long as tunaamini ya kwamba tunaweza, inawezekana, tutafika, tutafaulu, tutapata, hatutashindwa na tutaweza. As long as tunaamini hivyo, chombo hiki kinaitwa imani kitatubeba. Halo? Maana imani ni chombo. Hebu angalia jirani yako, mwambie imani ni chombo. And this is a good revelation. Bwana asifiwe sana. It's a good revelation ya kwamba imani ni chombo ambacho kinakubeba kukuelekeza kwenye matumaini yako, kukuelekeza kwenye kufaulu kwako, kukuelekeza kwenye kufanikiwa kwako, kukuelekeza kwenye kushinda kwako. Tuko pamoja mpaka hapo? Ya kwamba imani ni Chombo kile ambacho kilibeba Peter kutoka kwenye merikebu ashuke kupitia juu ya maji ilikuwa ni imani kwa maneno ya Yesu. Alipomwambia kama ni wewe Yesu niambie nikuje. Aliposikia hayo maneno akayaamini. Bana alimwambia ningelipenda hata mimi nitembee juu ya maji kama wewe. Akamwambia njoo. Peter hakuwa anashuka kwa sababu lingine. Si Yesu alikuwa na haja naye, alikuwa na haja ya kufanya kama kile Yesu alikuwa anafanya. No wonder Yesu alipokuwa akiondoka aliwaambia wanafunzi yake ya kwamba matendo makubwa ambayo mimi nimeyafanya mtayafanya zaidi ya yale niliyoyafanya. Haleluya! Yesu akajiweka kando akasema, kwa imani kama mumeona kazi ambazo nimezifanya, hata nyinyi mkiamini mtafanya zaidi ya yale ambayo nimeyafanya. Juzi tumekuwa na Reverend kwa ushirika, mhubiri mmoja akasema Mungu Yesu alisema tutafufua watu. Bwana asifiwe sana. Na akasema nimejaribu kufufua wawili. Akasema huenda nikijaribu watatu ama wanne wataweza kufufuka. Siku moja nitafufua. Maana alisema yale aliyoyafanya sisi tunaweza kufanya zaidi ya alivyofanya. Sijui kama kuna mtu ako hapa na imani ya kufufua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nasema wewe ni chombo, mimi ni uko ndani ya chombo kinaitwa imani. Na kama imani ilifufua, wewe pia ikikubeba utafufua. Come on. Inaweza kushindikana ya kwanza, lakini ya pili utaweza. Yawezekana wa pili anaweza kosa kufufuka, lakini watatu anaweza. Labda si wa nne, labda si wa tano, lakini hiyo imani ikikubeba, huenda mtu wa 10 utamfufua. Nasema ya kwamba kuna chombo kinaitwa imani, kikikubeba unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya yale Yesu aliyafanya. Unajua shida ya Wakristo wengi, wakati tunapoongea mambo kama haya, wanaona ni kama mtumishi wa Mungu anafanya sarakasi. Wanaona ni kana kwamba ni sinema. Niko hapa kukuambia ya kwamba ni wewe Bwana alisema. Nasema ni wewe. Nasema ni wewe. Angalia jirani yako mwambie anasema ni wewe. Hata huyu analala mwambie ni wewe. Jina la Bwana lisifiwe. Nasema unaweza kufanya. Kama Yesu alifanya, hata wewe unaweza. Bwana asifiwe. Wewe sio second hand. Wewe sio photocopy. Wewe you are original. You are an original Christian. Mungu akiangalia mbinguni, anapomuona Reverend, anapomuona mume wake, pia wewe anakuona, kwa sababu hata wewe una nafasi katika ufalme wake. Nasema wewe ni wa muhimu. Imani hii ikikubeba, kuna mambo utabadilisha, kuna ujinga utaondoka. Unajua shida wa Kristo wengi, tumejawa na ujinga. Tunafikiria watu wengine ni bora kutushinda. Tunafikiria ya kwamba Mungu anapenda wengine kukuliko. Sikia nikwambie, God is not a respecter of persons. Wacha kuniangalia kana kwamba unafikiria naongea watu wengine. Naongea na wewe. Nasema naongea na wewe. Nasema kile wengine wamefanya unaweza kufanya. Shida tu ni kukosa imani. Shida tu ni kuona wachungaji na watumishi wa Mungu wanaongea vituko. Hizo vituko zimebadilisha wengi. Nasema hizo vituko zimebadilisha wengi. Kama unaiona kama ni vituko, hebu ichukue tu. Yes, tuna watu wanaitwa wanakuwa kwa vituko, wanakuwa kwa KBC. Si wanakula na wanakunywa na wanafanya vituko. Bwana asifiwe sana. Sio ni kazi yao. Wanakula hawakuli. Hata wewe ichukue imani kama vituko. Magonjwa yataanza kuondoka. Nasema shida zitaondoka, uovu utaondoka, imani yako itapanda, watu watakuita majina mazuri, wataanza kukutafuta kwa utukufu wa jina la Bwana. Waliokuchukia wataanza kukupenda. Kama haukuwa na jina, utapata jina. Nimesema imani ni ujinga na ni wazimu.
No wonder Biblia inasema ya kwamba imani kwa wale ambao wanapotea ni ujinga, lakini kwetu sisi ambaye tunaamini ni nguvu za Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Na achilia neema ya imani. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Peter alipoona dhoruba, akaona mawimbi, akaona upepo, kile kilifanyika ni ya kwamba chombo kile alikuwa ndani yake kikapata shimo, kikatoboka. Naomba Mungu atusaidie imani yetu isipasuke, imani yetu isipate mashimo. Jina la Bwana lisifiwe. Maana ikipata mashimo tutakuwa waokovu ambao hawana power. Any believer ambaye hayuko ndani ya chombo ambacho kinaitwa imani. Bwana asifiwe. Kila mwaminio ambaye hayuko kwenye chombo kinaitwa imani atakuwa ni mtu ambaye anasubua. Hata washirika wengi ambao wako wa makanisa ambao unaona ni subua, angalia imani yao imetoboka. Imetoboka. Wale wanapiganaga na kila kitu kikiongelewa kanisani, wakisikia tutanunua kiwanja, gai tatoa pesa wapi? Zitatoka wapi? Imani imetoboka. Wakisikia kwamba tunatoa kila mmoja 10,000 10,000, zitoke wapi? Imani imetoboka. Wakisikia kwamba tunatoka hapa tuende mahali pengine, nauliza tuende wapi? Hata hapa sinatosha. Imani imetoboka. Watu ambao wanaongea kinyume cha mapenzi ya Mungu ni imani imefanya nini? Imetoboka. Leo tumekuja kusiri imani. Kama yako ilikuwa imetoboka, nasema leo tunaisiri, leo tunaiziba, tunaondoa mashimo. Na tukiondoa mashimo, imani ambayo uko ndani yake itakupeleka mbali. Hebu nikwambie, kama utaenda mbali, utaanza kuamini kile kinazungumzwa hapa. Kwani uliokokea wapi? Si uliokoka ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu? Hata kama si hapa, si mahali uliokoka. Uliokoka kwa sababu mahali uliokokea ni madhabahu, si ndio? Na hapa ni madhabahu. Kama unaheshimu madhabahu, imani yako kama utaikamata, ukae ndani, utaenda mbali. Nasema utaenda mbali. Wakati alianza kuzama, Biblia inasema ya kwamba Yesu alinyosha. Peter mwenyewe alilia. Hebu nikwambie, Yesu ni muungwana, anagojaga uongee. Mambo mengine hatafanya. Yeye ni muungwana, anagojea kama umeingia kwa shida na ni wewe umejiigiza na unaona uko kwa shida, anagojeaga umulilie. Angeweza kumshika Petro amuondoe kwa shida, lakini alimwangalia tu mpaka Petro akasema, Yesu, ninazama, niokoe. Bwana asifiwe sana. Nimekuja kuongea na watu ambao mnazama. Haleluya. Leo kwa jina la Yesu, ukilitia jina la Bwana, Bwana atakuinua. Nimekuja kuongea na watu ambao imani yao inazama. Leo ukiamini, imani itainuliwa. Nimekuja kuongea na watu, jamii yako, familia yako, ndoa yako, kazi yako inazama. Nimekuja kukuambia kama utalitia jina la Bwana, Bwana atakuinua. Nasema kwamba Peter alipomwita Kristo, akamwambia Bwana, niokoe, ninazama. Nasema kwamba Yesu akamkamata mkono, akamuinua, akambeba, akamrudisha kwa chombo. Sema kwa chombo. Haleluya. Alipomrudisha kwa chombo, kuna kitu moja Yesu alimwambia. Alimuuliza, imani yako iko wapi? Imani yako? Hakumuuliza jana usiku hukuomba. Bwana asifiwe sana. Unajua unaweza kuomba jana usiku lakini leo imani ukose. Hakumuuliza haukutoa tithe Sunday, hukutoa fungu la kumi Sunday. Hakumuuliza haukuwa umetoa sadaka, kwa sababu unaweza kutoa sadaka lakini kwa sababu hauna imani, sadaka yako ikose kukusaidia.
Unaweza toa fungu la kumi, lakini kama utatoa bila imani, utatoa kile ambacho hakigusi moyo wa Mungu. Kila kitu tunafanya wapendwa, tukifanye kiguze moyo wa Mungu. Nasema chochote tunafanya tukifanye kiguze moyo wa Mungu, maana God is our provider. Praise the name of the Lord. Alimuuliza imani yako iko wapi? May I ask you a question, brethren? Where is your faith? Imani yako iko wapi? Ungali unalia kwa sababu biashara yako inaanguka. Imani yako iko wapi? Unalia kwamba ndoa yako inaanguka. Imani yako iko wapi? Asa. Unalia kwamba hauna kazi. Imani yako iko wapi? Mimi niliambia watu. Umeleta hii. Okay. Bwana asifiwe sana. Niliuliza watu. Kuna vitu mbili tunafaa tuelewe. Wakati tunaenda kuomba, tunaenda kuomba ama tunaenda kulia? Kama unataka kitu, unaenda kwa huyu dada na unataka akupatie shilingi 10 upate basi ya town. Utaenda kulia? Unaenda kufanya nini? Unaenda kunyenyekea, unaenda kufanya nini? Kuomba. Naomba wewe unaelewa siko job. Na kwa sababu siko job na wewe at least Mungu amekufanikia. Sisi umebarikiwa. Sisi uko mbele kidogo kuniliko. Na bado hata mimi nakuja. Nipatie mbao, at least niende wapi? Na mimi nakuhakikisha kabisa nikipata nitakurudishia. Kwa sababu sitakosa siku zote. Unajua mimi namwamini Mungu. I mean, unaenda kuomba. Lakini shida ya watu wakienda mbele za Mungu, badala ya kwenda kuomba, wanaenda kulia. Sasa hata Mungu anauliza imani yako wapi? Kama unakuja kulia inamaanisha ya kwamba you are not sure. Na kama unamwamini Mungu hauendi na machozi, unaenda kwa imani. Mwambia Baba, nimekuja vile tu nilivyo, unanielewa. Mimi ni mwana wako, lakini nimepungukiwa. Kuna shida moja, na hii ni lazima nikuambie, kwa sababu wewe ndio unaweza hii shida. Nikiambia watu watanichekelea, nikiambia watu hawatanielewa, lakini Baba nikikwambia wewe, wewe unajua, kwa sababu unajua moyo wangu na unajua kweli niko na shida. Na kama hautanisaidia nitakuaibisha. Kama hautaki nikuaibishe, nifanyie, kwa sababu sina mahali pengine naweza kukimbia. Unamwambia reasons. Unamwambia na unaongea facts. Sababu dada, kama kuna shida utapata, yule ataumia na yule ataaibika ni Mungu wako. Kwa hivyo namwambia Mungu, sitaki uaibike. Tafadhali Baba, tenda jambo hili, na maana ninakuamini na wewe unajua hivyo. Vizuri kuwa wazi na kuwa unajua kile unaongea, unaongea ukweli. Maana the Bible says, when you shall know the truth, the truth shall do what? Set you free. Sasa shida tunaendaga. Baba, watoto wangu wamelala njaa. Baba, angalia vile wananiangalia, wameongea mabaya juu yangu. Baba, wewe unaona hata sijakula kwa sababu niko na njaa sana. Ulininyima mkate Baba. Unajua wewe tu ndio unaweza nipatia mkate. Naomba Baba mkate. Sasa unaomba ama unalia? Sasa Mungu anakuangalia shida, huyu mjinga. Hata kama atakupatia, atakupatia tu kwa sababu ni baba. Lakini hakutakuwa na utele. Unajua kuna kitu kinaitwa utele. Kwamba hata ukitoka mbele ya baba, watu wakiangalia watu wana jamaa, kama alikuwa na linda moja, ana mbili. Kama kanywele kalikuwa kakoshage, kametengenezwa. Kama kakiatu kalikuwa kameinama, amepata kingine kazuri. Haleluya. Kama alikuwa anakaa karumu moja, amekaa tuwili. Kama alikuwa self confused, amekaa self confused. Bwana sifiwe. Kwa sababu hakuenda kulialia, alienda kuambia baba, By the way, nikitoka hii self confused house niingie hiyo inaitwa self contained. Una imagine nitakuwa na bedroom ya watoto moja, nikuwe na bedroom ya wageni, na mimi nikuwe na bedroom yangu. Wageni wakikuja kwangu haitakuwa shida tena. Na wewe unajua Mungu ulisema tupende watu vile tunajipenda. Unaweka facts. Azwe sana. Baba, ukinitoa hapo, uniingize hapo. Imagine hata watu watajua wewe ni Mungu wangu. Hii madharau wako nayo Bwana wataacha. Na wakiacha hii madharau waanze kuona Mungu ndani yangu, wewe ndiye Baba utafanya nini? Utatukuzwa. Yaani unamwambia fact. Si kumwambia nikiingia hiyo wataniinamishia. Sasa wewe unataka uingie hapo ati watu wakuinamishie, wajue sasa wewe ndio kusema. Mungu anataka mahali yeye atatukuzwa. Hey! Jina la Bwana lisifiwe. Na achilia neema hiyo juu yako kwa jina la Yesu. Neema ya maombi sio ya kulia. Number 2, kama ni lazima tulie. Unajua tunaliaga kwa nini? Kwa sababu ya ukuu wa Mungu. Yaani ukienda kwa presence ya Mungu lazima, unajua kama Daudi mambo yale Mungu alimtendea. Wakati mwingine alisimama mbele ya Mungu analia tu. Mwambia Mungu, wewe unajua I was not worthy kuwa mfalme. Unajua mimi nilikuwa mchungaji wa kondoo za baba yangu. Mungu, nakumbuka mahali ulinitoa. I was not worthy. Ukaniinua Baba, ukanifanya mfalme. Na sasa umenipa watu hawa niweze kuwaongoza. Baba, pokea sifa na utukufu. Hata yangu imetoka kidogo. Bwana asifiwe sana. Yaani unamuonyesha Mungu mahali amekutoa. It's sometimes good to break before God. Lakini hauendi kulia ukiomba, unaenda kulia ukishukuru. Yaani ukikumbuka Mungu, nilikuja hii Nairobi. Sikujua ninaenda kwa nani. Sikujua ninaenda wapi. Sikuwa na kazi, hata sikuwa na masomo. Lakini leo Mungu, watu wakiniangalia hivi wanaona Mungu, wananiadmire kwa sababu uliniokoa, ukafungua milango. Angalia jamii yangu, angalia familia yangu, angalia kazi ambayo umenipatia, angalia kile Mungu umetenda. Mahali pale unasikia kububujika kwa sababu ya furaha ya matendo ya Mungu. My dear sisters and brothers, don't cry before God wakati unaenda kuomba. Enda kwa Baba, mwambie Daddy, I have come. I am before you. Hey, I'm your son. Mimi ni mwana, mimi ni mtoto wako. Nimekuja kukuambia niko na shida. Na mtoto anakimbilia baba yake wakati kuna shida. So nimekuja unisaidie. Maana ukinisaidia kama mwana, watu watajua ya kwamba wewe ni baba yangu. Na watajua siko peke yangu. Na watajua ya kwamba mimi si mtu wa kawaida. Hawatanibeba wana, watanibeba kama mtu ambaye anajua Mungu wake. Leo kuna imani tunaenda kuziba. Bwana asifiwe sana. Imani ambazo zimetoboka zinaendaga kulia mbele za Mungu. Kwa sababu namba ya kwanza, you are not sure kama Mungu atasikia. Yeah, you are not sure kama Mungu. Number 2, you are not sure kama tu itafanyika. Wacha kusikia kama itafanyika. Lakini si Biblia inasema ya kwamba in Jeremiah 33 verse 3 inasema nini? Niiteni nami nitawaitika, nami nitawaonyesha mambo makubwa na ya ajabu msioweza kuyaona na msio yajua nyinyi. Jina la Bwana lisifiwe. Si anasema tumuite atuonyeshe mambo makuu ya ajabu tusio yajua. Hakusema lieni. Alisema niiteni. Kuna kuita na kuna kulia. Tutofautishe hiyo. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona hata kanisani shida hizi kwa sababu ziko namna hii, unakuta ya kwamba mtu anakaa kanisani alafu anatoroka kwa sababu kazi yake alikuja kulia kanisani.
Sasa kama mambo haijafanyika anatoroka. Sikiza nikwambie, Mungu alikuleta kwa kanisa hii akiwa na kusudi jema. Kulikuwa makanisa mengi huko, lakini Mungu alijua mchungaji wako ni nani. Alijua ni nani atakujua, atakusaidia, atakushikilia, atatembea na wewe na atakuwezesha kuweza kupenya na kuingia kwenye utere wako. Bwana asifiwe. Kile tuna shida nayo ni kwamba hatuna imani na madhabahu tunayotumikiwa nayo. Usipokosa kuwa na imani, ukikosa kuwa na imani na madhabahu ambayo inakutumikia na kuheshimu mafuta iliyo hapa, I promise you that anointing will not be a benefit to your life. Takuwa tukisema hiyo kanisa mimi sibarikiwi. Nani alisema ulikosa kuheshimu mafuta? Sababu imani yako iko mahali pengine. Lakini wewe tu hapa tunatishwa na watu wa TV sana. Ile vituko tunaona huko. Tunatishwa na watu wa TV. Sasa tukikuja hapa tukiangalia pastor wetu, tunaona ni kama hakuna kitu anafanya. Sikiza nikwambie, wachana na uchawi mwingine. Huyu wako muamini yeye. Na hebu nikwambie, Biblia inasema ya kwamba mambo ya kujipeleka mbele za Mungu. Si ukiomba tunaambia waje tujipeleke. Nasikia Reverend vizuri sana akisema kila mtu sasa ajipeleke. Sasa wewe ulikuja kanisani kupelekwa ama ulikuja kujipeleka? Kila hatuna shida ya watu wale wanagojaga wapelekwe. Na hawa wanagojaga wapelekwe. Ukikuta watu wengine wakiomba, wao wanaangalia pastor sana kama anaomba, ndio wajue pastor anawapeleka. Kila mtu hapa akikuja ana shida zake. Hata pastor mnamuona Reverend ako na mahitaji yake. Hata hao watumishi wake unaona Mungu wana mashida. Sikia, hata mimi hata kama nimewapeleka mbele za Mungu, kwanza nilipeleka yangu. Na mimi niko na yangu. Mimi ni mkulima, mimi ni baba, mimi ni mume, mimi ni mwanabiashara, mimi ni mhubiri. Bwana asifiwe sana. Niko na marafiki, niko na watu wetu. Kwa hiyo kabla nikupeleke, hata mimi kwanza ninapeleka. Sasa wale watu ambao mnachelewagwa na mnaanza kutoroka makanisa, mnasema hakuna upako, ni kwa sababu nyinyi mnangojaga mpelekwe. Na unajua Biblia inasema ya kwamba tunaunganisha imani. So nikipeleka yangu alafu nabeba yako kiasi, ninaleta pamoja na yangu. Sasa na wewe kwa sababu pia ulikuwa umetanguliza, at least anapata kibali na Mungu. Sababu kwani mimi najua shida zile uko nazo? Nani anakuja kuambia pastor? Si ni wachache sana. Na saa zile mnakuja kuambia mchungaji ati uko na shida, ni wakati labda kuna ugonjwa, labda kazi umevutwa, labda ni shule, labda ni karo, labda ni mtoto, labda ulichapwa kofi jana na baba ya watoto, ukarushwa nje kidogo. Ukasema hapa hapana, hapa labda lazima niambie pastor anisaidie kwa maombi. Lakini wangapi wamekipata pesa nyingi wanakuja kuambia pastor nina nyingi sana. Unakuta ya kwamba hata baada ya kupelekwa na umebarikiwa, zikikuja hauonekani, unaenda alafu zikiisha ndio unarudi. Unaambia pastor, unajua mimi Mungu alikuwa amenibariki na pesa, nikaanza ka biashara. Hiyo biashara imeenda hivi, ikaenda hivi, ikapoa, sasa imeisha. Mimi nataka uniombee at least Mungu anifungulie mlango mwingine. Sasa swali ni kwamba, jambo la kwanza, ulipopata pesa ulikuja ukasema ni ili aliyekupeleka msaidiane kushukuru. Namba moja. Namba 2, ulipoenda kuanza hiyo kazi uliita mtumishi wa Mungu akatie mafuta na abariki mahali pale. Sababu unajua saa zingine tunaogopa kuita watumishi kwa sababu lazima utoe kakitu. Na ni ukweli. Kwa sababu ili kama unataka connection yako na Mungu, kuna mambo mengine lazima ufanye kupitia kwa mfuko wako. Mimi naona kuna vitu zimeletwa hapa. Wewe unafikiria mtu ameleta yunga hapa ati aiweke hapa, ikae hapa, arudi aende naye nyumbani?
Hii amesurrender. Kuna mahali naachiliwa, si ni kweli? Bwana asifiwe. Kwa sababu gani analeta? Kwa sababu kuna baraka anatafuta. Come on. Lakini kuna watu walisikia kabisa, pastor amesema tulete unga, sijui, I don't know, lakini niliona watu wakikuja, nimeona wanaleta. Lakini ukweli sidhani kuna ni watu wawili waliambiwa ama watatu wakaitwa kando, wakaambiwa Sunday mkuje na unga, wewe ukuje na unga, wewe ukuje na tissue, wewe ukuje na sukari. Huenda pastor alisimama hapa akatangaza, lakini kwa sababu imani nyingine imetoboka, heri ya kule lakini asilete. Haya, sasa wewe angalia sana usiwe kama yule mkuu wa majeshi ambaye wakati Elijah, ni Elijah ama ni Elisha, aliposema kesho saa kama hizi unga ambayo ni ile imesiagwa vizuri itatoka shekeli 2. Akasema wapi? Hata kama Mungu atafungua madirisha ya mbinguni, hakuna kitu kama hiyo inawezekana, kwa sababu walikuwa wamekaa kwa miaka nyingi katika mambo ya njaa. Lakini akamwambia, wewe utaona, lakini hautafanya nini? Hautakula. Wapendwa, imani zenye kutoboka zinasikiaga na sikio hii inatokea hapa. Wengine mlisikia, lakini saa hizi ndio umekumbuka, Ngai, pastor alikuwa amesema. Sababu already haikuingia kwa moyo. Imani inaingia kwa akili, inateremka kwa moyo. Mwenye imani, neno likinenwa hapa analichukua kwa uzito, na akitoka, kama kuna kitu ya muhimu kuikumbuka ni kile pastor alisema. Come on. Kwa sababu pastor sauti yake ni sauti ya Mungu. Hautaona Mungu hapa akiongea. Utaona mtumishi wa Mungu ambaye amepewa neema ya kusimama hapa akiongea. Kama atazungumzia maisha yako na ukamata hilo neno uliweke kwa matendo, maisha yako itabarikiwa. Kama utamuona kama mtu mwenye sarakasi na umuone ni kana kwamba anaongea tu, hana plani, don't expect. Na hata kukaa kwako hapa ni hasara. Mimi nakwambia waliofanya hii, kama sikio yao lilisikia, sijui ilikuwaje na sijui ni ya nini. Bwana asifiwe sana. But whoever did this, it's about faith. Unataka kuniambia hawa watu wote ni matajiri? Ati wako na pesa nyingi? Wangekuwa matajiri sana wangeleta Buda. Naitwa Buda mabao. Bado wangeleta bado hapa. Ukiona mtu amekuja na kamoja, elewa ya kwamba ameng'ang'ana sana. Kuna kung'ang'ana. Kuna vita ilikuwepo, lakini akasema sababu pastor alisema, I have to do what pastor said. Hao ni wenye imani ambayo inawabeba na itawapeleka mbali. Haleluya! Hiyo imani itawapeleka mbali kwa sababu wanatii na kuheshimu neno la nani? La mtumishi wa Mungu. Imani yenye matendo. Bwana asifiwe sana. Imani yenye matendo. Peter si alizama? Alizama hakuzama? Neema tu ilishuka, Mungu akamsaidia, Yesu akafanya nini? Akamuinua. I am not here to condemn you, but I'm here to tell you mambo mengine ambayo mmeyakosa, shida zingine mnazipitia, wengine wenyu ni imani yenu imefanya nini? Imetoboka. Si kwamba wewe uko na shida, hata wewe uko sawa na umeokoka, si una ushuhuda, ni imani imetoboka. Na kama hatutaiziba, utaendelea kusumbuka. Jamii yako itaendelea kuhangaika, utaendelea kusema unarogwa. Na watoto wa Mungu si wa kurogwa. As long as wameheshimu mafuta hii ya madhabahu haya, ayayaya, hakuna urogi ulio na uwezo zaidi ya mafuta yale ambayo yamewekwa juu ya watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kama wewe ni wa madhabahu haya, the way I know this lady, na ninajua upako ulio juu yake, maisha yako haifai kukaa bagara bagara shagara bagara. Elisha akamwambia utaona na hautakula. Aliona? Ndio. Alikula? Hapana.
Biblia inasema alikanyagwa na watu kwa sababu ilikuwa ni wakati wa kunyakua, na yeye anajaribu kusema ngojeni kidogo. Ngoja kidogo wapi? Kila mtu anataka apate sehemu. Alikanyagwa, akafa, watu wakala, lakini yeye hakukula. Naomba Mungu atusaidie kuanzia leo. Tuwe na imani iliyo na masikio, imani itakayotubeba mahali ambapo Mungu anataka tuwe. Wengine wenyu hamko kazi, mmekuwa mkilia mpate kazi. Hiyo ni makosa makubwa. Mungu hataki ulie upate kazi, anataka umwamini upate kazi. Wengine wenyu mmekuwa mkilia kwa sababu ya nyumba zenu, especially wamama nyinyi. Kama kuna watu wanaenda mbele ya Mungu kulia, ni wamama kulia. Najua machozi yetu ya wanaume iko mbali kidogo. Mnaguzagwa na shida mpaka mnasahau mna imani. Mnaweza simama kwa imani na mgeuze shida ziweze kuabudu kuliko nyinyi muabudu shida. Naomba kuanzia leo, maana ninaenda kukuombea, usirudi kulia tena. Wewe ni mwana wa mfalme, wewe ni mwana wa Mungu aishie. Umebeba Mungu, umebeba mfalme. Baba amekuneemesha ya kwamba hakuna jambo unaweza kumwambia as long as litaguza moyo wake akose kulitenda. Tuliona alifungua tumbo la Hana, ilikuwa imani. Hana aliamini hata kama niko tasa, kuna kitu kinaweza kubadilisha Mungu, na kile kinaweza kumbadilisha, it is my faith. Biblia haisemi Hana alikuwa analia, alikuwa anaomba mpaka midomo yake ilikuwa inatetemeka. Kuna mahali Biblia inasema ya kwamba alilia. Biblia inasema ya kwamba Eli alipomwangalia vile alikuwa anatetemeka midomo akiomba, alidhania ni kulewa amelewa. Kama angekuwa akilia, angefikiria ni mtu amepigwa. Mtu analia ni mtu amepigwa. Lakini kama alimuona kama mtu amelewa, wangapi umeona walevi wakilia? Wapi kuona mlevi amekunywa analia? Ai. Mlevi akilewa anaibaga mbuzi yake na kondoo zile hana. Anasemaga mimi ni mfalme. Na hana kitu. Lakini Hana, Biblia inasema ya kwamba Hana alikuwa anaomba mpaka midomo inatetemeka, mpaka Eli akamwangalia akasema huyu mtu ni mlevi. Akamwambia mtumishi wa Mungu, sikulewa. Ninamwaga uchungu wangu. Namwaga kile kiko ndani, namwaga mbele ya Mungu. Kumwaga mbele ya Mungu si kwa kilio, with the facts. Hana alikuwa anaomba na facts gani? Alikuwa anamwambia Mungu, ukinipa mwana wa kijana. Si hakusema ene, ukinipa mwana wa kijana, Baba, nikimzaa nitamleta kwa nyumba yako, nitamtoa akutumikie. Aliweka vow. Wakati mwingine ukiona mambo imekulemea, omba na uweke vow mbele za Mungu. Shida ni kwamba usipoiondoa unafanya dhambi. Biblia inasema ya kwamba Mungu hashiriki na wapumbavu. Lakini kama utaweka vow, weka na ukubali kuiondoa. Mungu aliposikiliza maneno ya Hana, hata kama ni yeye alikuwa ameweka hiyo utasa, akafungua tumbo. Kitu moja hapa ya muhimu, brethren, learn to obey and to respect the servants of God. Bwana asifiwe sana. Eli alipomwambia enenda na Mungu akutendee sawa sawa na moyo wako ulivyokusudia. Hana aliheshimu the anointing of the servant of God. Hapo hapo aliinuka, akajipaguza, akachomoka, akaenda nyumbani. Biblia inasema usiku huo, that night, mtoto akaonekana. Jina la Bwana lisifiwe. Alimrudisha, hakumrudisha? Alimleta, hakumleta? Alikuja naye akamwambia, mtumishi wa Mungu Eli, mimi ni yule mwanamke aliyekuja hapa kuomba mtoto na nikakupromise nikimpata Nitamleta atumike. Mtoto ndio huyu. Mungu alisikia maombi yangu, amenipea mtoto wa kiume na mpeana kwako ili aweze kumtumikia Mungu. Wengine wenyu mkibarikiwa hapa, sorry to say, ukiondoka hivi tunasikiaga historia. Unakumbuka yule mama? Yule alikuwa anaomba, ule uliombea. Mgani huyo? Yule alikuwa anakuja saa zingine ako tu na kaguo kamoja ka white, saa zingine akanapaka green. Oh, sababu alijulikana kwa mavazi yake. Oh, huyo ikafanyika nini? Baada ya kuombewa Mungu alimbariki. Alifungua kazi. Mambo ilifanyika hivi na hivi. Sasa tunauliza, na halafu? Halafu? Si vizuri kurudi mahali ambapo ulibarikiwa. Wale watu ufaulu ni wale hukumbuka kushukuru. Mnakumbuka wale watu 10 wenye ukoma? Walipoponywa, yule alirudi. Ukoma uliisha kabisa. Akiwa peke Yesu aliuliza, wako wapi wengine? Ni wewe tu na ni mgeni. Akasema enenda, umefanyika huru. Uhuru wake aliupata. Wengine huenda ukoma iliwarudia, lakini huyu alitoka akiwa mtu amebarikiwa. Naomba tuzibe imani. Imani yetu itubebe, tufaulu kwa maisha yetu. Kanisa hili natuhitaji. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe hautoagi fungu la 10. Wewe. Ni imani imetoboka. Ni imani? Wewe watu wengine wakitoa matoleo na hautoagi. Ni imani? Utakuwa kama huyo mtu aliyeambiwa utaona na hautakula. Utakuwa ukiona wengine wakibarikiwa na wewe unabaki. Kwa sababu Mungu anasema neno lake na neno lake tunalifuata. Na kama tutalitii na tuliheshimu, kile ameahidi tutakipata. Bwana asifiwe. Naomba tushone imani za watu. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka akupeleke mbali. Wengine wenyu mko na cheti za masomo lakini bado you are still tarmacking. Young people, God needs you. You need to have faith in him. You need to trust in him. Don't mix up yourself. If it is God, let him be your God. Vijana wengi wamejichanganya, wako kwa matabia. Badilisha nia yako, tumikia Mungu. Na wengine wako kanisani, na wengine hufanya chatting na kufanya vitu za TikTok kanisani, tuna Sunday na wako kanisani. Wewe badilika, muamini Mungu. Don't think ya kwamba umerogwa. Kama kuna mtu amerogwa, amejiroga. Kama umeokoka na unafikiria umerogwa, ni wewe umejiroga. Lazima ujichunguze. Sababu Mungu hawezi, huwezi ukaokoka Mungu akuaibishe. Hakuna. Kama amekutoa mahali ulitoka mpaka mahali ulipo, kwa nini asikupeleke level hiyo level nyingine? Katuombe. Bwana asifiwe. Yesu aliuliza tu swali moja, Peter, imani yako wapi? Na mimi nawauliza, ambaye kazi iko chini, imani iko wapi? Wewe bado hujapata kazi, imani iko wapi? Inua imani yako kiwango ingine. Bwana asifiwe. Inua kiwango ingine imani yako. Kila unataka kigali na Mungu. Mahali unataka kufika, Mungu ambaye hupeleka watu mahali hapo bado yuko. Neema ambayo huongea mema kwa watu wa Mungu bado iko na inaongea. Jina la Bwana lisifiwe. Ushindi unaohitaji uko na Mungu. Inua kiwango cha imani. Kuja kwa siku za maombi. Kuja kwa kesha. Kuja kwa siku ambazo zinatakiwa ukuwe karibu na Mungu. Chagua siku zako, enda mlimani. Usingojee mpaka pastor atangaze. Wewe tafuta Mungu. Kuna wakati mke wangu alikuwa ananiambia kuna watu ambao wanataka kukulia Mungu wa wenyewe. Wanataka kukulia Mungu wa wenyewe. Ni kukulia tu Mungu wa wachungaji. Hata wewe uko na Mungu. Ndio nimesema tunapojipeleka, hata wewe jipeleke. Na si lazima uambiwe wakati wa kujipeleka, tafuta wakati wa kujipeleka. Tafuta. Hata tukisikia ulikuwa mlimani siku 12, siku 14. Tunasema tunataka wapendwa kama hao. Bwana asifiwe sana.
Jipeleke. Jipeleke. Acha kuwa mtu wa kubebwa. Jibebe. Hata kama Yesu ametubeba mgongoni. Jibebe pia. Ni kweli uko kwa merikebu ya imani. Jipeleke. Kuna watu Mungu amefungua milango yao sababu waliweka imani yenye matendo. Wengine wenyu mkifunga siku moja, ikifikia siku ya pili katikati, tulikuwa tumesema siku tatu. Kuna mwingine aliniambia jana, nikamuuliza, alikuja anakula, tuko kwa fasting ya siku tatu. Nikamuuliza, Kai, unakuja unatafuna? Akasema mimi niko nimewa leo. Nikamuuliza, jana ulifunga? Akaniambia jana nilifunga. Nikamuuliza, kama ulitoboa jana, mbona ulemewe leo? Akamwambia, una uhakika unidanganyi? Una uhakika unidanganyi? Sababu kama ulitoboa jana, hata leo unafaa utoboe. Nikamwambia, sure, unakuja ukitafuna na unakuja kukutana na watu ambao wako fasting. Tengeneza jina lako au jina ni la maana. Tengeneza kwa watu, utengeneze kwa Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Sasa kama hauwezi kujipeleka, unangojea upeleke. Wakati gani utatoka kwa hiyo shida? Mimi nimekuja kukuambia kwamba Mungu ni wa muhimu kwako na wewe ni wa maana kwa Mungu. Na Mungu anakupenda na ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Bwana asifiwe. Kuna mtu amebarikiwa? Jina la Bwana lisifiwe. Si tutaanza kujipeleka mbele za Mungu. Hata kama Reverend na watumishi wa Mungu wanatupeleka, si tutajipeleka? Wakati mwingine tunasumbua Bishop, Reverend. Bwana asifiwe sana. Tunamwambia tunataka kesha nyingi. Tunataka maombi mengi, tunataka fasting nyingi. Lakini hamna magari hapa, ni nyinyi mmezuia zikuje. Sababu imani iko na mashimo. Unasikia watu wanaendesha, unasema guy, zinakuwaga wapi pesa za kununua? Zinakuwaga na Mungu. Hakuna mtu alienda mbinguni kuzileta. Zinakuwa tu kwa watu. Ni kuamini tu na Mungu afungue. Nani alisema unafaa kuishi miaka yote kwa nyumba ya kukomboa? Hai. Kwani hata hao walikuwa wameenda kwa Mungu wakakuja, ndio wakakuja na funguo. Akaambiwa nyumba ndio ile, enda ukafungue. Si ni uwanja walinunua, wakajenga, wakapata funguo, wakafunga. Sasa wewe unaweza. Bwana asifiwe. Wengine hapa ni wainjilisti wakali sana. Lakini wewe unangojea tutengeneze crusade. Hii huduma hakuna wakati tumetengeneza crusade. Sikio Reverend. Lakini Mungu ana watu wanaokoka, si ni kweli? Imagine wainjilisti wako hapa. Kila mtu anaweza kusema nitakuja na watu wawili wawili. Mwezi huu kabla uishe naweza kuja na watu wangapi? Sasa hata tutawaweka wapi? Tutafikiria kutafuta mahali pengine. Lakini sasa tunaamini tukitoka hapa tunaachia pastor kazi. Sema leo tunakataa. Haukatai? Hey, Bwana asifiwe. Si kila mtu ako na marafiki. Si tuko na majirani. Si unaweza kutongoza. Tumia lugha ile nzuri ambayo utaielewa. Mtu kumleta nyumba ya Mungu. Sawa sawa? Si mtu anatongozaga msichana mpaka anamuoa na anafanyika mke wake. Wanakuja wanaombewa harusi. Bwana asifiwe sana, kwa sababu aliongea ndio akamsikiliza na akaona ni sawa, akamfuata akawa mke wake. Si tunaweza kuwafanya watu wawe wake wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Tunaweza ongea na mtu huko, umwambie kanisa letu ni mzuri, Yesu ni mzuri, kanisa kwetu hapo watu tunapendana na tunapendana na kweli hapa kuna upendo mwingi. Jina la Bwana lisifiwe. Unaweza kuleta watu tuwafanye wafuasi wa Kristo. Ni imani imetoboka. Kama uliokoka na haujawahi kuleta mtu kanisani, ni imani imetoboka. Unaona ni kama hiyo kazi ya wale wanaitwa watumishi. Hata wewe ni mtumishi. Inua mikono yako nikuombee. Kama kuna kitu ya kutubu kwa sababu ya imani ile ambayo unajua mahali imeharibikia, hebu tubu tu. Fungua kinywa chako. Mwambie Bwana akusaidie imani yako ianze kufanya kazi. Mwambie Bwana nisaidie imani yangu ianze kufanya kazi. Bwana, mahali ambapo imetoboka, Bwana nizibie, nifunikie mashimo hayo katika jina la Yesu.
Naomba unisaidie, wewe uliye msaada wangu wa karibu, wewe uliye tegemeo langu la karibu, wewe unayeweza kubadilisha hali yangu na maisha yangu, nia zangu Bwana, naomba leo Bwana nifunikie mashimo, niondolee mashimo ndani ya imani yangu. Naomba nibebwe na imani ambayo ina uwezo wa kutembea juu ya mawimbi, inaweza tembea juu ya shida, inaweza tembea juu ya kupungukiwa, lakini ingali imesimama, maana ninajua ya kwamba ni leo tu naweza kuwa chini, lakini kesho Bwana ataniinua. Ni leo matatizo yamenizingira, lakini kesho nitazingirwa na wema wa Mungu na fadhili za Mungu zitakaposhuka maishani mwangu kwa njia ya kipekee. Maisha yangu Bwana ataibadilisha. Anza kuona mbali, anza kujiona mtu wa kipekee, anza kujiona mtu ambaye anafanya kile Mungu alimuita afanye, anza kujiona mtu ambaye ako na ushindi hata wakati kushindwa kunaonekana. Anza kuona ukiishi hata kama kukufa kunaonekana ni kama the next minute. Anza kuona kufaulu hata kama unaona ni kama kushindwa kuko karibu sana. Anza kuona kufanikiwa hata kama hali ya kuanguka kunaonekana kuko karibu. Inua sauti yako mwambie Bwana, nizibie imani yangu mashimo yaliyomo. Ninaomba kumjua Mungu, naomba kumwamini Mungu, naomba kutembea juu ya shida, juu ya matatizo, juu ya kupungukiwa. As the Bible says that when the problems will come like a flood, that Jehovah God will raise a standard for me. Ask God to raise a standard for you from today, katika jina la Yesu Kristo. Hata kama umeona shida, hata kama umelala njaa, hata kama umepungukiwa, hata kama wamekusema, hata kama wamekuacha, hata kama wamekutenga, mwambie Bwana, ni watu wamenitenga, lakini wewe hautanitenga. Imani yangu ni kwamba ni leo wananiona sifai, lakini kesho watanitafuta, maana ninamwamini Mungu ambaye hurekebisha mambo, ambaye hutengeneza mambo, ambaye hutengeneza njia. I believe in a God who is a way maker in the name of Jesus. Rama Shanda Ribakanda Rababozaya. I worship you, King of Glory, because of who you are. I bless your servants, O God. I bless your daughters. I bless your sons in the house. In the name of Jesus, I declare hawa ni wa kuinuka, ni wa kubarikiwa, ni wa kuishi, ni wa kufanikiwa, ni wa kufaulu. Hawa si wa kuanguka, si wa kushindwa, si wa kupungukiwa. Inua sauti yako, mwambie Bwana, ninatubu mahali ambapo nilijiona mimi ni duni, nilijiona kwamba siwezi. Mahali Bwana nilikuwa ninalalamika, nilikuwa ninateta, nikafikiria umeniacha, kumbe ni mimi sijasimama katika imani na katika haki yangu ndani yako Bwana. Baba, niongoze niweze kufaulu kwa yote niyafanyayo kama jinsi ulivyonena, maana ahadi zako Bwana inasema ni kweli na ni amina. In the mighty name of Jesus, Father, we worship you, we honor you, we glorify you, we praise your name, for you are God. Sharabakanda rababosaya. In the name of Jesus. Shandarabakanderebosaya. Sharabakanda. Please, I need some anointing oil. I need some anointing oil if you have it. I want to bless these people of God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sharabakanderebosaya. Shakamakanda bakaya mazaya. Rekamana mazika. Rimansha nera mazika. Oh, nataka kuachilia neema mpya juu yako. Imani yako itakupeleka mbali. Kuanzia leo, mahali mashimo ya imani yako yalikuwa, naenda kuachilia upako wa mafuta ya Mungu, mafuta ya Roho wa Mungu siku ya leo, ili kwamba mashimo yote ya imani yetu ikazibwe, ili kwamba tuanze kutembea katika utele, kutembea katika kushinda na kufaulu kwa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo. Tunataka kuamini Mungu ya kwamba kuna mambo Bwana anaenda kutenda. Kama unaamini hivyo, nataka uinue mikono yako, uanze kuambia Bwana, Baba, naomba mwanzo mpya. Kama unaamini hivyo, ambia Bwana, naomba mwanzo mpya.
Naomba mwanzo mpya, naomba mwanzo mpya, naomba mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako mbele za Bwana. Hii ndio shida ya watu wa Kipentekosto, wanagoja Mungu anene kwa niaba yao, lakini Bwana anagoja waongee ili awasikie. Nasema ongea mbele za Mungu, mwambie Bwana, naomba mwanzo mpya, naomba mwanzo mpya, naomba mwanzo mpya. Naachilia neema mpya leo juu ya mtu hapa. Kuna milango ilifungika inaenda kufunguka. Kuna njia zako zilikuwa zimefungwa, naomba Bwana akazifungue. Kuna watu walikuwa wanazama, kuanzia leo imani yao haitawaruhusu wazame. Tunaenda kuifunika mashimo yote ili kwamba wasizame kwa jina la Yesu Kristo. Wale walikuwa wanazama kwa biashara, biashara zitasimama, kazi itainuka tena, kazi itainuka tena, biashara itainuka tena. Wale ambao wamekaa bila kuajiriwa na wamekuwa wakitafuta kazi, ninaachilia neema